Basi bana, cousin ameshaona kwamba jamaa anatoka na binti. Kwa hiyo ameanza kuondoka zake, lakini jamaa anasisitiza kwamba binti amfahamu na wala haelewi kwamba kwa nini imefika mpaka wako hapo, ni vitu alikuwa na jambo la kuongea naye. Cousin anambia sawa brother, mimi nakuelewa wala hamna shida. Alafu huyo akaishia kuondoka zake tu. Basi binti naye akasa ametoka katika ile kumbato ambayo alikuwa amemkumbatia jamaa. Kisha anambia bana, nilikuwa na sababu fulani kwa nini nimekukumbatia. Kwa hiyo asante sana kwa sababu umeonyesha usefulness wako. Kwa heri. Jamaa anambia kwa heri, akamshikilia. Sasa unajua inabidi aongee naye dili. Basi wakaanza kushuka mpaka chini. Sasa wakati anaendelea kubishana bishana, mara akasikia kama vile watu wengine tena wanatembea. Sasa ili isionekane kwamba wako sehemu tight, alafu wanaongea, inawezekana labda ni wapenzi, alafu hataki kusema, ikabidi binti basi apretend kama vile amezima. Ndio jamaa akaanza, jamani kuna mtu amezidiwa huku, hem tumsaidie na nini? Kisha akaanza kumbeba, then akampeleka nje. Kumpeleka nje kwa sababu akishachukua na tabia yake, akamwacha hapo aanze kuondoka. Lakini binti akaendelea kumuita, "Hey, hey, we mkuu, hey, msubiri subiri kwanza kidogo. Nikafa hatujamalizana." Anambia uko vizuri ndugu yangu. Vitu nilivyojifanya kama vile nimefariki, nimezimia, wewe ukanichukua chapu. Anaambia usijidanganye, sio kwamba nimekuchukua chapu kwa sababu nilikuwa nataka sijui wewe nikufanyie nini. No, nilikuwa sitaki tu niende kwenye maskendo ya ajabu na mtu kama wewe. Ndio maana mtu kama mimi, kwani unamuogopa nani? Anaambia Mundo. Ah, ni kakako au? Anaambia yani hiyo story yake ni ndefu. Bora hata ingekuwa kaka. Yani ni kama vile yani ni zaidi hata ya adui. Hata sijui mweke wapi. Binti anambia ah, basi sawa, utaniambia kwenye gari huko tunaendelea kutembea. Kwenye gari? Kwani mimi nimekuwa dereva wako? Binti sikia, mtoka kwenye gari. Mimi na sehemu nyingi sana za kwenda, alafu sina muda wa kwenda. Na ajaribu kumvuta binti anang'ang'ania katika gari yake. Yaani binti kama vile amejitegesha katika mtego hivi. Sasa kuna watu wanakuja, alafu anaongea story ya kwamba namna ambavyo bosi alikuwa anamkimbilia huyo mdada, ikabidi basi tu aingie naye kwenye gari hivyo hivyo, afu aende kumwacha mbele kwa mbele ili mambo asiwe mengi. Lakini wakati safari inaendelea, binti akaendeleza mambo yale yale kama ambavyo alimfanyia secretary jana, kwamba bana anasikia kama vile haelewi, yani dudu linaenda fast, afu anasikia kama vile kizunguzungu, kama tumbo linauma, kama kichefuchefu fulani, kwa akamwomba jamaa kwamba aweze kupunguza speed. So yeye hakumuelewa, maana hajui kwamba katokea katika muda gani, yeye anachoamini kwamba ni mtu tu kama watu wengine katika miaka hiyo. Kwa hiyo kwamba labda amepata kichefuchefu tu cha kawaida, apite mahali afu aweze kumchukulia dawa. Kwa hiyo basi wakaamua kuingia katika kituo cha mafuta. Lakini pia jamaa alikuwa anataka aongeze mafuta katika gari yake. Na muda huo pia akaamua atumie nafasi kwa ajili ya kununua hiyo dawa. Kwa hiyo katoka pale, kampatia yule mhudumu kadi yake, anambia bwana, hebu niwekee mafuta hapa kiasi kadhaa, alafu tutumie hii kadi kuchanja hapo, then mimi naenda ndani kuchukua hiyo dawa. Jamaa anambia basi sawa, hamna shida, mimi wala sio tabu ile boss. Sasa jamaa akiwa mule ndani ya duka akana jishauri sana kwamba sasa kwanza kwa nini huaga na wasiwasi na huyu binti ambaye hata nisaidii chochote? Mara kama anajipotezea muda. Lakini anyway akaamua basi tuchukue hizo dawa. Huku nje binti akawa bado anahangaika hangaika na ile gari. Mara aguse guse mawaipa, mara aguse ile screen, mara inamuongelea. Akana shangaa ile dudu sasa hivi mara lina maajabu. Then akaamua atoke nje kidogo aweze kuangalia mazingira jinsi yalivyo. Ile anatoka tu hivi, yule mtu wa mafuta anambia, hey, dada, boyfriend wako kadi yake hii hapa, hebu ichukue tu maana hata simuoni. Binti akawa haelewi kadi ina maana gani, akaichukua tu. Lakini hata jinsi unavyoona si black card, kwa hiyo unaelewa kwamba ni watu fulani ambao wana mipunga ya kutosha. Binti akaitia tu mfukoni afu huyo akaondoka zake. Sasa jamaa amerudi hivi, hamuoni binti kwenye gari. Afu ana dawa pamoja na maji. Anajiambia nilijua tu, yaani hawa dada wa Uswahilini ni matatizo matupu. Kwa amechukua kadi yangu ameondoka nayo. Ash. Afu sijui kwa nini hata sikumwaza kwamba ni tapeli tangu mwanzo. Sasa hapa nitafanyaje? Kwa akaamua mpigie sekretari wake, kisha akatoa maelekezo kwamba ile kadi yake iweze kuwa blocked kwa sababu kuna namna kama vile yule binti ameondoka nayo, alafu anataka aitumie kuweza kuwithdraw hela na vitu vingine vya sampuli hiyo. Basi siku ikaendelea mpaka ikafika jioni. Kufika jioni, moja kati ya mambo yakawa yamepangaranyika pale, na bosi akaja akapata taarifa kwamba yule kazini wake Mondo kuna vitu kama vile anafanya behind the scene nyuma yake bila yeye kujua. Kwa jamaa akaamua amfuate mpaka ofisini mwake. Anaambia sikia Moon, it is true kwamba wewe ulikuwa ni mkubwa kuliko mimi, lakini unaona jinsi ambavyo ulikuwa ni mjinga mjinga na muonevu tangu kipindi hiko tuko wadogo. Sasa sikia bro, mimi sitaki kabisa mamiyeyusho yako. Kwa unachokiomba, mambo yako yabaki kwako na mambo yangu yabaki kwangu. Ukijaribu tu hata kidogo kugusa mambo yangu, ni lazima nitadili na wewe. Mondo akaishia kucheka tu. Taki kicheko cha kama vile amezidiwa, sema hataki kuconfess kwamba amezidiwa. Kisha Moon huyo akaamua kuondoka zake tu kuendelea na shughuli zake zingine. Sasa wakati hayo yanaendelea, kumbe Miss Shinseori muda wote huu alitembea kwa mguu mpaka kufika nyumbani. Alikuwa juu kabisa kwamba ana kadi ambayo inaweza ikamfanya achukue usafiri wowote, hata kama akitaka achukue helikopta mpaka nyumbani kwake. Kutoka hapo akasema vile ana njaa, kwa akaamua kwenda mtaa wa pili kwa ajili ya kupata vitu fulani vya kutafuna tafuna. Lakini ilienda kununua tu hivyo vitu, mara hela zikawa zimemuishia. Anaambia yule muuzaji kwamba da, mbona kama hii kitu imepanda bei alafu mimi sina hela. Anaambia a, mbona una kadi?
Sisi tunaipokea na hiyo. Yaani watu tu wakati sisi tunachanja unaweza ukapata. Anambia, we, unamaanisha kwamba hii inaweza nikatumia kununua? Ambia ndio, tena unalipia fresh tu. Akaambia kama nivyo basi naomba hivyo vidude 11 vingine. Basi wakamwekea na kutoka hapo akawa ndo mambo yake. Mara amenunua sijui mapipi kalipia kwa kadi. Mara kanunua sijui ma cookies kalipia kwa kadi. Sasa kwa sababu ile kadi ilikuwa imeunganishwa na simu ya bosi, basi kasa zile transactions zinakuja kwake. Alafu zinakuja kabisa na majina. Mara biskuti imenunuliwa, mara chocolate zimenunuliwa, mara cookies zimenunuliwa. Akaanza kuona binti naye amekuwa ni kichaa sana. Kwa hiyo akaanza kutumia kadi mapema. Lakini sasa mbona kama ananunua vitu vya kawaida sana? Sijui mayami yami, sijui ma ice cream, sijui manini. Kwa akampigia secretary tena kwa mara ya pili kwamba bana, bwana sema kwamba kadi yangu mimi freeziwe, mbona kama sielewi? Naona kama binti ameshaanza kuitumia. Ah, jamaa sema tulikuwa tumesahau, basi naomba tu kesho asubuhi sana mapema tutaifanyia kazi. Jamaa akaona sio kweli, kwa akaamua kufika kwenye nyumba ile ambayo binti anakaa kwa maelekezo kutoka kwa sekretari wake. Kufika pale binti anamuuliza, wewe ni vile ulikuwa unanitail kama kunistalk au namna gani? Anaambia hamna, ni vile tu sekretari wangu amenielekeza kwamba nifike hapa. Sasa mimi ninachokihitaji ni kadi yangu kama jinsi ambavyo ilikuwa imepatiwa kwako na yule mtu wa kule petrol station. Anaambia kadi sio hapo umeshika mkononi. Kwa ikabidi binti ampatie. Lakini akamuuliza, lakini mbona kama transaction zako ni kama vile ununua vitu vya kijinga sana? Mbona kama unaishi kwenye mavitu ambayo ni kama vile hayana afya kabisa? Binti akamwambia, ndio hivyo mimi ambavyo naishi navyo. Unataka mimi niishi na nini? Ndio uwezo wangu ulipoishia. Kwa basi jamaa ikabidi amchukue pale ampeleke sehemu nyingine aweze kupata mlo ambao ni kamili zaidi. Ikawa ni masuala ya nyama, ahakikisha kwamba amekula vizuri kabisa, steak za kutosha, masuala ya nyama choma na vitu vingine vya sampuli hiyo. Lakini akashangaa tunaona ambavyo binti alikuwa akiendelea kufukia tu, huku akiwaza kwamba mabinti wengi ambao ni Mission Town hapa mjini wale watu ambao wana pretend kutokula sana ili usionekane kama wao ni walafi walafi. Lakini binti alikula nyama almost kama vile ndana na kile kindama kizima. Na bado anasema tu kwamba eti hajashiba tu. Jamaa anashangaa, he, kwani huyu ni mtu ama ni eating machine? Wakati hayo yanaendelea, Mondo ni mtu fulani ambaye huwa anapenda sana kumchoma bosi Chasege. Kwa hiyo akaenda mpaka kwa baba yake ambaye kwake yeye ni anko, akawa anampa stori za Cha kwamba unajua nini anko, sasa hivi Cha ana kamtindo fulani hivi. So jinsi ambavyo anapenda penda sana masuala ya kazi sio na nini, ana kama mwanamke bana sasa hivi. We, ana mwanamke? Ana mwanamke. Ni mzuri, ni mtangazaji wa habari ama nini? Anambia, hapo sijajua vizuri lakini nasikia tu ana kama mwanamke. Hapa pia inabidi tuwe makini na kampuni asije akaishia kuiuza. Anko anasema, itabidi aanze kufuatilia vizuri. Muda huo bosi mwenyewe akawa anarudi na mwanamama huyo katika gari ili basi amrudishe kule kwake. Binti anambia, unajua nini? Nadhani sasa hivi imefika muda nitauzingatia ule mkataba ambao ulikuwa umeniambia. Kumbuka jamaa alikuwa ashaambiwa na ofisi kwamba huyu binti wamlete kwa sababu amekuwa ni a viral star katika TikTok. Anaambia nitaufikiria zaidi sana kwa sababu umenipatia na ka bribe ka bifu fulani la Kikorea, kwa hiyo sina choice nyingine, itabidi tu nikufikirie. Jamaa basi kwa namna fulani kama vile ameshapata pointi zake tatu za mapema sana kwa binti. Lakini nayo hataki kwenda mbali, wakaishia tena kugombana. Kwa jamaa akaamua kukasirika tu na kuchukua gari yake, kisha huyu akaamua kuondoka. Lakini kama vile akawa ameanza kumpenda binti. Maana alipo kwenye gari akaanza kumwaza. Lakini pia gari ambalo lilikuwa pembeni yake mara akaanza kuona sura yake. Lakini kwa hata sio hivyo, ilikuwa ni kitu tofauti kabisa. Lakini bado mzee wa kazi hata alipofika nyumbani muda wake wa kulala, akawa bado ana dream kitu kile kile kumhusu binti. Ikabidi kesho yake asubuhi afike kwa ile therapist wake alafu amwambie hilo swala la jana usiku. Therapist anamwambia, mimi nishakwambia sana mapema kwamba hili jambo halina translation yoyote ile nyingine zaidi ya kwamba ushaanza kumpenda either huyo binti. Muda huo secretary akawa amebanwa na baba yake na Chasege. Anamuuliza hivi, Chasege ana mwanamke? Ana labda a woman ambaye anamuona sasa hivi? Secretary anamwambia a woman as a binadamu ambaye ni wa kike ambaye bosi anamuona. Anambia ndio. Anambia hapana, sasa kama kitu kama hicho kwa sababu yani mimi bosi huwa na spend naye time muda mwingi sana. Sidhani kama kuna siku ambayo nishawahi kumuona ama kumpeleka kwa mwanamke. Na ni mtu ambaye ratiba yake naijua. Nikimtoa ofisini nimempeleka kikao, kikao nimemrudisha nyumbani. Kwa kama unaona kitu chochote kile basi mimi lazima ningekuwa nimekijua. Baba kesi kama vile kuna kitu kama vile hawa watu wawili wanakificha. Baada hapo bosi akaenda katika kikao cha Dynasty kuendeleza ile swala lao zima la nani atakayemchukua kama model wa hiyo kampuni yao. Sasa ikawa majina mawili yamebakia, Shin Seori ama yule binti ambaye Shin Seori alicheza kama stunt wake katika ile ambayo tuliona mwanzoni kabisa katika episode ya kwanza, anaitwa Jihyo. Lakini bado kura nyingi sana za maoni zikaangukia kwa Shin Seori. Basi bosi atakuwa kama amefurahia pia, hapa akaanza kupretend kwa sababu hii ni ofisi ya kidemokrasia, mimi mwenyewe naendesha hiyo ofisi kidemokrasia.
Kwa hiyo basi itabidi maoni ya wengi yasikilizwe. Kwa hiyo tutaandaa mkataba alafu tutampatia Miss Shin Seori aweze kuusaini, alafu basi tuweze kufanya naye kazi. Sasa baada ya hapo bosi na furaha zake zote kwamba hatimaye tutampata huyo binti, secretary akaja kwake na document fulani hivi, anaambia bosi, sikia, tuko tunaendelea na mambo yote ya kufurahia na nini, kuna issue moja ambayo iko at hand hapa. Huyu binti kumbe ana mkataba wa Doran Entertainment, na of course mpaka mwisho wa season hii ya kufanya kazi walikuwa wanataka wamwachie, lakini tangu alipokuwa viral TikTok star ni kama vile tena wameanza kumbana kwamba ili asiweze kutoka katika hiyo kampuni. Kwa hiyo the only way tutakavyoweza kumtoa huyu binti ni kama pia tutaweza kuzungumza na hao waweze kumwachia ama tuweze kuwalipa. Bosi akaanza kuona mbona kama tena mambo mengi. Muda huo huko Doran pia kwa kuna maongezi. Bosi wa kampuni hiyo akawa anaongea na star wa kampuni hiyo anaitwa Jin Hyo. Anasema hivi ni mambo gani? Yaani how come Shin Seori alikuwa na act kama stunt wangu eti sasa hivi amekuwa superstar kunizidi mimi? Na wewe bosi unafanya nini kumzuia huyu mtu asinizidi? Anaambia tunafanya kila juhudi, tunahakikisha kwamba mikataba yake tumebana, sisi kuchukua mtu mwingine. Anaambia well, fanya kazi zaidi, hapa haitoshi. Yaani hichi mlichokifanya hakitoshi. Bosi anambia wewe usijali, hata hivyo amenipigia simu anataka ongee na mimi. Kwa hiyo mtaenda kuwasikiliza. Kama kuna lolote ambalo tunaona kabisa aliendani na wewe, lakini pia na mambo yetu hapa, bado tutambana tu vizuri. Kwa hiyo usina wasiwasi wa nini. Wamekuita? Basi na mimi naenda. Yaani na mimi lazima niende nikaone kitu ambacho kinaendelea. Binti mwenyewe usiku amekaa pale chumbani kwake, akaanza kuwaza mambo mengi sana. Kwanza kwa kipindi fulani alikuwepo katika mall kwa anafanya shughuli zake, akaanza kuact kama vile yeye angekuwepo katika moja ya sinema angefanyaje. Na watu wakaanza kumpongeza sana kwamba we ni unyama sana, unajua haya mambo since day one. Kwa hivyo hata mule ndani akaa anawaza, nimejiambia ni survive, lakini pia nimejiambia kwamba huyu binti nitamfanyia kila kitu aweze kuwa sawa, na watu walikuwa wananipongeza muda ule. Au yule bosi nimpigie nimwambie kwamba jambo lake mimi wala halina wasiwasi, nitamfanyia tu kazi. Kwa hiyo the next morning ilipofika, moja kwa moja akavuta simu yake kwa yule bosi. Anaambia bana bosi, nimezingatia mambo ambayo tuliyaongea na nimeamua kwamba nitakuja na kusaini mkataba kama jinsi ambavyo unataka. Lakini bosi akaona kwamba mbona kama binti analetea mambo mengi, maana bado ana mkataba wa sehemu nyingine, kwa nini akubali kusaini mkataba na sie? Anaambia unajua masuala ya mkataba na mambo mengi, kwa hiyo just tulia kwanza tutajua. Binti anambia mimi sina muda wa kutulia, hivi ninavyoongea naye niko nje ya ofisi wako na ninaingia sio muda. Sasa ile anaingia katika ofisi ya bosi, ilikuwa ndo muda huo huo pia mabosi wa Doran Entertainment wamekuja hapo. Kwa binti kaingia pale kwa receptionist, anaambia nimekuja kumtafuta huyo mtu na ni CEO. Binti anamwangalia anasema, wewe ndo Shin Seori. Bana nataka umepass audition. Japokuwa watu walikuwepo wengi lakini kana wewe ndo ulipendwa zaidi. Wewe utakuwa mzuri sana bana, hongera. Binti alipoona anasifiwa, akamwambia unajua nini? Nikishakutana na boss nitaambia pia kwa kiasi fulani aweze kukukatia wewe. Hiyo itakuwa sawa. Binti akafurahi sana. Maana sajua kabisa wao ni deal ya mabilioni ya pesa. Kwa anaweza kupata labda vimilioni fulani afu akaenda navyo nyumbani. Lakini ile anataka tu atoke kwenda kuongea sasa na bosi, akakutana nao watu wa Doran Entertainment akiwepo na ule star anaitwa Jin Hyo ambaye huwa hampendi sana. Bosi anambia hivi ulifika kabisa unaweza ukasaini contract kubwa bila kuwa na ruhusa kwangu mimi wakati mimi ndo naye kumanage. Anaambia kwa nini siwezi kusaini? Anaambia umeanza na virukaruka vyako vichafu, si ndio eh? Hivi umesema kwamba yeye ni star wa kawaida sana na bado mkataba wako unasoma kwangu. Kwa nataka uende behind our back afu usaini mkataba mwingine. Lakini hata alikuwa asikilize, aendelea na shughuli zake tu. Jin Hyo naye akaanza kuzungumza naye. Sema kuzungumza yake ikawa kama vile anamkasirikia na nini, mara anamchapa kofi. He, asianze kumrudishia. Kwa hiyo kani mwendo wa makofi kwa makofi, makofi kwa makofi. Mara bosi akaja, akakasirika sana kwamba kwa nini anafanya ujinga katika ofisi ya kwake. Binti akaanza kumuongelesha tena kama kawaida. Chasigi anambia hivi hunijui mimi ni nani? Yule mkuu wa Doran Entertainment anambia wewe binti, hem kuwa na ustaarabu basi. Unataka usaini contract mpya lakini hata bosi wake humjui. Huyu ndo bosi wa kampuni hii. Lakini kwa sababu bosi alikuwa anampenda sana huyo mdada, akaamua fix mambo. Kumbe alitengeneza maamuzi ya mwisho kabisa kwamba waongeze pia na BOJ Entertainment. Yaani hiyo kama vile ni kampuni mpya sasa ambayo inashughulika kabisa na masuala ya wasanii wa filamu pamoja na wasanii wa muziki. Kwa hiyo ni kama vile amemfanya kama vile Shin Seori awe mtu mpya katika kampuni hiyo. Kumaanisha kwamba labda inawezekana kwa sababu zote ni kampuni za entertainment, kumchukua kutoka sehemu nyingine ingekuwa mkataba ni wa rahisi zaidi kuufiksi kuliko vile ambavyo ilikuwa ni kampuni nyingine kabisa ambayo haidili na entertainment kudili nayo. Bosi akawa anashangaa tu kwamba wamepigaje pigaje hapo. Kwa basi episode number 3 ikawa inaishia Shin Sori anasajiliwa kama mtu wa kwanza kabisa katika BOJ Entertainment. Lakini sio kwa bahati mbaya, ni vile tu bosi sasa hivi ameanza kuwa na mapenzi kiasi kwamba sasa haelewi. Yaani kazi zake anazipanganyua bila hata mpangilio wowote, just because tu mwanadada aweze kuwa na furaha ama akae upande wake.